Kama kawa.
Ndio.
Bwana, unataka kushinda goli 5 mpaka goli 1, vipi shida nini leo?
Unajua Yanga sasa hivi hatuna adui mmoja. Hatuna adui. Leo tunaweza kusema tunacheza labda na Namungo, kumbe tunacheza na Simba. Umeelewa? Tunashukuru Mungu hata ile kulipata. Hali ilikuwa ni ngumu sana.
Alikuwa ngumu.
Sana sana.
Namungo wagumu au kulikuwa shida Yanga?
Namungo kwanza alikuwa haendi mbele. Namungo alikuwa haendi mbele kabisa. Mechi umeiona mwenyewe? Ili yenyewe moja kulipata, tunashukuru Mungu. Kabisa kabisa.
Kwa nini sasa?
Aina ya mchezo waliokuja nao. Wao wamekuja kwa ajili ya kudefense tu basi.
Tulijua leo utakuja goli 5 leo.
Kama watu wana defense, watu watafanya nini? Mstari wa kati hapo unakuta paka wachezaji 7. Umeelewa? Paka 7. Ili moja sisi tunashukuru sana. Wachezaji wetu wamejitahidi na pointi tumechukua.
Uliza mwanangu, uliza mwanangu.
Bwana, umeonaje kwanza mchezo? Bwana, umeonaje mchezo kwa maana ya Namungo leo ya kazi?
Mimi kwanza na kitu kimoja, mimi mpira naujua. Sasa hivi tunashukuru Tanzania mpira umekuwa.
Mpira umekuwa.
Mpira umekuwa.
Unaona performance ya kazi.
Namungo sio ile. Hizi timu kubwa kama tutakuwa tunaenda uwanjani na matokeo, tuliache hilo swala. Namungo nao sasa hivi wamekuwa mpira wanacheza.
Young Africans walikuwa sehemu gani? Maana shida ilikuwepo kwenye kufunga goli.
Wale wametusoma, umesikia? Wametusoma aina mchezo wetu sisi, wakaja wakadefense, lakini sasa hivi timu yoyote itakayoingia na ikicheza na Namungo utakuja kuniambia Namungo wamekuwa.
Sasa nini ambacho kumwambia kocha Gamondi? Kocha Gamondi.
Huu ni mchezo na kocha wetu sisi tunamwamini. Umeelewa? Hatuwezi kumwambia kitu chochote. Wachezaji wanatanua, umeona? Wanatanua uwanja vizuri, umeona? Sisi tunaomba tu azidishe. Azidishe performance basi. Tumeumiliki wenzetu wote muda wote walikuwa wako nyuma tu pale. Dakika zote. Uhakika.
Shida ilikuwa kwenye kufunga magoli.
Sasa kama wachezaji 8 wote wako katika line pale utashinda vipi?
Ije msaidie. Ije msaidie yeye.
Shida wewe niambie. Niambie tu.
Bwana mshaanza kumisi Mayele maana leo mpaka dakika 96 ndio goli inapatikana.
Hakuna Mayele pale sasa kwanza tulishamsahau. Skudo Makudevela.
Wapinzani wenu kesho wako na Coast bana. Wapinzani wenu kesho wako na Coast kule.
Kesho wanapigwa bao 2.
Wanapigwa.
Wanapigwa bao 2 Simba.
Kwa nini unasema wanapigwa?
Simba wana timu sasa hivi. Simba wana timu sasa hivi.
Timu wanayo.
Wapi na wapi? Mchezaji kama Boko mpaka sasa hivi bado yuko pale. Hivi ni timu kweli kweli hiyo? Acha bwana.
Haya bwana, shukrani.
Haya.
Kinyonge sana.
Hapana, sio kinyonge shosho, bendera chuma mlingoti chuma kamba nyororo kama ulivyoona mwenyewe.
Yaani tumeona mmekaa kinyonge.
Hapana, sio kinyonge.
Goli moja halitoshi.
Sio halitoshi kwa sababu siwezi kusema halitoshi, ndo kitu ambacho tumekifanya na tumekipata kwa
Imekuwaje imetoka goli 5 mpaka goli 1?
hamna uchovu wa wachezaji. Uchovu wa wachezaji unachangia kwa sababu wametoka kwenye safari, mwenyewe umeona. Wametoka kwenye safari, wamekuja, wamekaa siku chache tu, wameingia tena kazini.
Kwa hiyo shida ni uchovu wa wachezaji.
Naweza kusema uchovu wa wachezaji na kocha wao kazi anajua vizuri sana Yanga.
Kwa hiyo Yanga leo kupata goli 1 ni siri nzito walikuwa nayo kazi.
Siri mzito unaweza kusema alikuwa nayo kazi, lakini wachezaji wetu nao wamejituma, wanajua nini wanakifanya.
Shukrani sana.
Na
Pointi 3 lakini kwa ugumu sana.
Mpira mgumu, lakini ndio hivyo bwana, hivi point tatu tu mkate mwana.
Pointi 3 lakini kwa nini kwa ugumu leo sio goli 5?
Unajua mpira ni ugomvi, mpira ni nguvu. Ndio hivyo tumepata point tatu, tumeshukuru.
Shukrani sana.